Ndugu washiriki, takwimu zinatuonesha kwamba kwa Zanzibar ina jumla ya idadi ya kuku wapatao 2,485,606, ambapo kuku 762,333 ni wa mayai na kuku 986,039 ni kuku wa nyama na kuku 737,234 ni kuku wa asili, kama vile ambavyo tumeona kwamba ufugaji umekuwa ni kama ni kacha kwa Tanzania. Aidha, uzalishaji wa nyama wa kuku ni takribani tani 1161 kwa upande wa Zanzibar na kwa mwaka, ambapo tani 3881 kwa mwaka huagizwa kutoka nchi mbalimbali duniani. Kutokana na nchi mbalimbali, mahitaji ya nyama ya kuku kwa upande wa Zanzibar ni takriban tani 24,567 kwa mwaka. Hii inatuonesha ni dhahiri ya kwamba kutokana na Zanzibar kuwa ni kitovu cha utalii na uwepo wa mahoteli za kimataifa, mahitaji ya nyama nyeupe ikiwemo kuku ni makubwa. Hivyo ni fursa ya kujenga uwezo wa ndani na kuimarisha uwekezaji katika uzalishaji wa nyama ya kuku ili kukidhi mahitaji hayo. Ndugu washiriki, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mikakati mbalimbali katika kuhakikisha tasnia hii ya kuku na ndege wafugwao inakuwa inachangia zaidi katika ajira, uchumi na kuimarisha usalama wa chakula na lishe. Mikakati hiyo ni pamoja na kuanzisha mashamba ya kuku yakiwemo mashamba ya kuku wazazi kwa maana parent stock, uwekezaji katika maeneo ya kutotoshelea vifaranga vya kuku, kuanzishwa kwa kiwanda kipya cha vyakula vya kuku vya mifugo na kuanzisha machinjio mapya ya kuku. Vilevile ni katika kuwekeza katika maabara za mifugo na uwezo wa uchunguzi pamoja na uzalishaji wa chanjo za mifugo. Na nyingine ni kuanzisha vituo vya utafiti wa kuku. Ndugu washiriki, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetekeleza afua mbalimbali katika kuhakikisha tasnia ya kuku inakuwa na kuleta tija zaidi. Afua hizo ni pamoja na kujenga uwezo wa wataalamu wetu wa ndani wa mifugo katika mbinu za kisasa za ufugaji bora na udhibiti wa magonjwa, kujenga uwezo wa wafugaji kwa kutoa mafunzo, mbinu na kanuni za ufugaji wa kuku na ndege wafugwao ili kuongeza tija na uzalishaji, na kuweka mifumo ya ufuatiliaji kwa maana disease surveillance ya kuku na ndege wafugwao ili kudhibiti milipuko ya magonjwa pamoja na kuimarisha utekelezaji wa afua ya afya za afya pamoja. Ndugu washiriki, pamoja na mikakati hiyo ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayatekeleza, kuna maeneo ambayo tunahitaji kushirikiana na wadau wa maendeleo, sekta binafsi na wawekezaji ili kuleta mageuzi ya haraka kwenye tasnia hii muhimu ya kuku. Maeneo hayo ni pamoja kama ifuatavyo: Moja, kuanzisha programu za pamoja za utafiti kati ya nchi za SADC ili kushughulikia changamoto zinazofanana zikiwemo udhibiti wa magonjwa, mbinu na teknolojia za kuboresha ufugaji. Mbili, kufungamanisha kanuni za viwango vya ufugaji kwa maana kuku katika nchi za SADC ili kuwezesha biashara za kikanda na kuhakikisha usalama wa mazao ya kuku na bidhaa zake. Vilevile kuendeleza programu za mafunzo katika za kikanda kwa wafugaji, madaktari wa mifugo pia na wafanyakazi wa ugani ili kuongeza ujuzi Katika usimamizi wa kisasa wa kuku na ustawi wa wanyama. Nne, uwekezaji katika miundombinu ya uzalishaji wa kuku na ndege wafugwao kama vile vyumba baridi kwa maana cold room facilities, machinjio, vifaa vya usindikaji na kadhalika. Na ya tano, kushirikiana katika teknolojia bunifu ili kuongeza tija ya uzalishaji na biashara ya kuku. Ndugu washiriki, naomba nitumie fursa hii kuonesha utayari wa serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwamba tayari imeshafungua milango kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na wale wa nje katika kushirikiana nasi katika kuendeleza na kuimarisha sekta hii muhimu ambayo inaweza kusaidia katika kuongeza ufanisi katika upatikanaji wa bidhaa zinazotokana na kuku pia. Ndugu washiriki, nitoe rai kwa jumuiya za kikanda na kimataifa kuendelea kushirikiana na Tanzania katika kuboresha tasnia ya kuku na ndege wafugwao ili kupunguza kuondoa changamoto ama vikwazo vilivyopo katika tasnia hiyo. Ndugu washiriki, mwisho kabisa naomba niwashukuru tena nyinyi nyote washiriki, waandaaji wa mkutano huu ambao serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na AGRA, Food Action Alliance na washirika wake.
Lengo zima ni kwamba tunataka kupunguza uagizaji wa kuku na bidhaa zake kutoka nje ya eneo la SADC. Kama mlivyosikia, 50% ya bidhaa za kuku na kuku wenyewe wanaotumika katika nchi za SADC inatoka nje, na hii maana yake tunakwenda kwenye upotevu wa fedha za kigeni ambazo zingetumika kwenye vitu vingine, kama mnavyojua umuhimu wa kuwa na fedha za kigeni. Kwa hiyo tumekubaliana kuwa na initiative moja ambayo itakuwa chini ya SADC ikiwa inaangazia haya masuala yote yanayohusiana na kuku na ndege wafugwao. Sasa umuhimu wake ni nini? Umuhimu wake ni kwamba tutaongeza usitawi wa wakulima kwa maana ya kuongezea tija pamoja na faida, lakini pia ustawi wa jamii kwa maana mnafahamu hii ni animal protein. Tunapoongelea kuku na ndege wafugwao ni sehemu kubwa sana ya upatikanaji wa kuongeza lishe. Kwa hiyo tutaongeza ustawi wa nchi zetu, lakini pia tutaongeza kipato kwa maana vile bidhaa zilikuwa zinatoka nje zitapatikana humu ndani. Lakini tusisahau kwamba hii ni fursa kubwa sana kwa Tanzania ambayo imekuwa mwenyeji, lakini hatujawa wenyeji kwa bahati mbaya. Tumekuwa wenyeji kwa sababu tumeonyesha kuongoza na kuwa na mifumo bora inayoelekea kwenye kutengeneza mazingira thabiti ya uendelezaji wa hii sekta ndogo ya kuku na ndege wafugwao.